Wanangu Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Tuko zetu Tabata Hotel. Watoto wa Tabata tuko nao hapa na mabrother Killy tayari ashatoka kukiwasha hapa on stage. Kashasema nao watu wa Tabata na wameitika. Nikasema oa, lazima tupige naye story mbili tatu kwa sababu ya masuala ambayo yanaendelea kupitia industry, au sio? Mabrother Killy, inakuwaje?
Poa sana mzee.
Vizuri sana.
Fresh kabisa. Sana kabisa.
Na bwana, nimependa kuona family leo umekuja kusupport jambo la Beka Flavour na combination yao kwa jumla. Ni familia sana nyinyi.
Ya, ni familia, sisi ni wana. Mara nyingi tunakuwa wote sana. Kwa hiyo Enock Bella ni kijana mwenzetu ambaye tunaona movement zake mpaka kufikia hivi kufungua bendi kuwa na wasanii sio kitu kidogo. Kwa hiyo sisi kama vijana wenzake lazima tuje kumsupport.
Kwenye kusapotiana kuna vingi sana huwa vinazingatiwa. Labda Killy, kwa upande wako huwa unakizingatia nini kwa msanii mpaka unasema bwana tusapotiane?
Unajua sometimes chemistry, sometimes hekima ya msanii, the way anavyokushirikisha kwenye jambo lake na unavyolipokea, the way ambavyo tunaishi sasa hivi, tunaishi vijana, tunaishi fresh, kwa hiyo lazima tusapotiane.
Imekuwa ni mwezi mmoja tangu uachie kazi yako Killy. Kwa nini imekuwa hivi? Yani unasikilizia sasa hivi na mwezi unasikiliza mashabiki zangu afu uje utupe jingine.
Muda wote nafikiri naweza nikaachia video nyingine, nimesha shoot ya wimbo mpya, nafikiri mashabiki wakae tayari tu muda wote.
Sahihi kabisa. Kwenye performance yako hapa nimeona umeperform ngoma ambazo ulikuwa ulizifanya wakati upo Konde Gang. Kuna mawili mashabiki zako wanatamani kujua, maybe kumalizana kwenu kumekufanya unakuwa free kuperform hizi kazi au kuna makubaliano gani ambayo yanaendelea?
Kazi zote ni mali yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, makubaliano tulikubaliana fresh, tulimaliza fresh, hakukuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kazi zote ni mali yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo naimba na situmia popote pale napotaka kusikia.
Kwenye ile ngoma kwa saa mimi hatukai kupiga story baada ya ile swala. Kwenye ile verse ya remix ya Champion ya Harmonize na Konta alizungumza mwanangu Chidi na Kill haikuwa riziki. Nikasema ni riziki gani ambayo haikutokea kati yako wewe na Konde Gang?
Sasa hilo unatakiwa ukamuulize alilolitamka, sio mimi.
Lakini wewe upande wako kila kitu kilikuwa fresh.
Fresh. Hamna ugomvi, tumemaliza kwa peaceful, yani ya, iko fresh.
Mama, maisha yapi sahihi kwa msanii endapo anakuwa kwenye lebo alafu akitoka kwenye lebo kwenye kuendeleza kazi zake?
Ni jitihada zako tu wewe mwenyewe msanii. Milango iko wazi. Kila mtu anasikiza mziki, ni wewe mwenyewe tu. Yani hamna tofauti.
Ila vipi combination yako na Chidi? Sasa hivi pia tuoni sana.
Chidi yupo, naye anafanya kazi zake, lakini mara nyingi tu naongea, mara nyingi tupo wote, lakini watu hawawezi kuona hilo. Lakini ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu, na tunaendelea kusapotiana kama kawaida vile tulivyokuwa tunasapotiana.
Killy, nikianza kuichambua industry yako ya music, ulikiwasha sana na unakiwasha na unaendelea kwa sababu muda bado. Vipi kuhusu collaboration my brother? Ndani Killy ushakichafua. Makolabo vipi?
Kolabo zipo, nimefanya na wasanii tofauti tofauti. Nafikiri mashabiki wategemee hilo pia mwaka huu kabla hujaisha. Kuna mengi, sitaki kuongea sana.
Kuna siku nimekaa zangu maskani napiga story na mashabiki zako wakawa wanasema Killy ni moja kati ya msanii ambao kwa Tanzania ni zawadi kwenye nchi hii, kwa the way ambavyo anaandika, the way ambavyo anaiperform ngoma yake akiwa studio na the way ambavyo anaionyesha kwa mashabiki zake kwenye video. Wewe kama wewe Killy, kwenye utunzi wako kitu gani huwa unakizingatia sana kwenye ujumbe wa kuwafikishia mashabiki zako?
Uhalisia na kuvaa uhusika. Hata kama nachokiimba sijiimbii mimi, naimbia watu. Kwa hiyo lakini navaa uhusika ambao kama ama naweza nikaimba nyimbo fulani kama imenihusu mimi, lakini ni ujumbe tu nafikisha kwa watu. Kwa hiyo mimi ninachozingatia sana uhalisia, uhalisia wa kufikisha ujumbe.
Sahihi kabisa. Siku ya birthday ya Angela nilimuuliza kwenye watu ambao uliwalika, sijamuona Killy hapa akaja kwenye birthday yako, pengine nawe nikuulize hii, labda kuna utofauti wote kati yako na Angela tangu mtoke Konde Gang, hamna mashup sana kama zamani?
Hapana, Wakati Angela amenialika mimi sikuwepo Dar. Nilikuwa nimesafiri. Lakini tulikuwa tunawasiliana. So nikamwambia tu kwamba mimi kidogo nimetingwa na mambo mengine na sikuwepo Dar es Salaam. Ya, kwa hiyo yani sisi tunaongea muda wote bro. Yani tuko fresh. Fresh.
Sema Killy, mziki wa mapiano hutaki kabisa.
Sio siutaki. Ni mziki mzuri. Ukifikia wakati wa mimi kuimba, kiona mimi nahitaji kuimba nitauimba. Ya, lakini mziki mzuri sana tu. Sana kabisa.
Kwenye madaftari upo?
Mimi siandikagi nyimbo. Mimi siandiki.
Freestyle.
Sio freestyle, huwa natunga nikiwa studio pale pale tu kichwani.
Unashinda sana studio Killy.
Ya sana. Mimi siandiki, sina sehemu ambapo naandika nyimbo.
Upate tabu kwenye show.
Kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu bro.
Mzangu noma sana.
Shukrani.
Malizana mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Wategemee kazi mpya very soon, wategemee video mpya. Nafikiri mimi sio muongeaji sana. Mimi napenda kuwakilisha sana kazi. So mashabiki zangu wasubirie hilo tu. Fresh.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Bwana, huyu my brother anaitwa Killy. Amekiwasha pia kutoka Tabata Hotel. Umemsikiliza kwenye mambo amefanya kupitia Bongo 24. Keep on subscribe, like na kucomment.